Usihesabu yale yote. Tuna yule ambaye anachukua mizigo. Muonyeshe Yesu, mtwishe Yesu. Ni Yesu mwenyewe ndiye atailainizisha na utakuwa mwepesi. Utasema ni kawaida wa ulimwengu, sababu wavivunja mioyo hawakosi. Wanakuhesabia kwa zile njia ambazo ulikuwa ukizifanya zamani, hawatakuamini. Lakini usimame imara ndani ya Yesu, na Yesu ndiye anajua jinsi gani anakupumzisha katika ile mizigo yote iliyokusumbua. Na wengine wangali na mizigo, wana vilio vikubwa, wanajiuliza waitue wapi. Mzigo wa uasherati, uzinzi. Wengi wanatamani kuacha uzinzi, lakini adui shetani anasema ukiacha hata utubu hawataitika kama ulisha kutubu. Acha zile sauti ambazo zinakuja ndani yako za kusema hawatakubali. Tubu tu na uamini ya kwamba Yesu amekwisha kusamehe yote, na hakuna dhambi ambayo Yesu hawezi akasamehe. Hata Sauli aliyekuwa mtesi wa kanisa aliua wengi, lakini kwa mwisho Mungu alimkuta, akamtua ule mzigo wa uuaji, akamupa mzigo wa kupeleka Injili. Na wewe usijali dhambi zote ulizo nazo, eti nani anaweza kunitoshea hizi? Hata kama ni uchawi ulifanya, achana na ule uchawi, utubu. Hata kama uliua, tubu. Hata kama ulisingizia wengine uongo, tubu. Achana na ile mizigo ya ovyo, uende kwa Yesu, mtwishe ile mizigo, atakusafi moyo na utajisikia uko laini, utasikia kabisa unakuwa mwepesi, utasikia na wewe unakuwa mtu katikati ya watu wengine. Yesu anaita, haizuru nani. Kuna wengine wanakuwa na mizigo, wanasikia wanakata tamaa kiasi ya kujitundika. Hapana kujitundika, hapana kujipatia sumu. Leta kwa Yesu, shuka chini ya Goligota. Yesu anakuhitaji. Ule mzigo umutwishe, ule mzigo ambao umekusumbua. Usikate tamaa. Maisha yako yote iko katika mikono ya Yesu, na Yesu anataka akufanyie wepesi. Neema ingali, na neema inataka siku moja tuingie mbingu. Ila walio wengi siku ya leo wanadanganywa na watu wengi. Ukimwelezea nina shida hii na hii na hii na hii juu ya maisha yangu, anakuambia hapana, usiende kanisani. Wale wanadanganya. Na naanza kukuonyesha hawa wanatumia dawa, hawa wanatumia mapepo, hawa wanatumia hiki. Uende kwa mfumo, usiende kwa wafumu. Mwendee Yesu. Wafumu hawatakusaidia chochote, lakini watakuongezea tu taabu. Watakuonyesha ya kwamba ni baba yako anakufanya hivi, au mama yako, au shangazi yako, au ndugu yako, au rafiki yako. Watakutenganisha na watu tu, lakini hawatakusaidia kwa chochote. Lakini Yesu atakupatanisha na watu wote na utaishi na watu vizuri sana. Yesu anataka mizigo yetu yote tumtwishe. Amesema atatupumzisha na mizigo yetu yote. Kama unataka pumziko la amani na uwe na amani ndani ya moyo wako, leta mizigo kwa Yesu na Yesu mwenyewe atakupumzisha. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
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 Ndiyo, tumesikia kabisa na kila mtu anajua mzigo ni nini. Na mzigo inapolemea mtu kwa kweli anasikia ameshindwa. Na pamoja na hiyo kuna mizigo ya dhambi, na tayari mhubiri amekwisha tuambia aliyo na dhambi fulani, dhambi zote, na mizigo ya maisha, na inasumbua kabisa, inakatisha mtu tamaa. Lakini wa kutubebea mizigo ni mmoja, ni YESU KRISTO, kwa sababu yeye anatualika kama vile inavyosema katika Injili ya Mathayo 11:28, Tulete mizigo yetu yote kwake. Mizigo ambayo unayo, mizigo ambayo ninayo kwa hii mwaka ya 2024, tumupatie Yesu aichukue, na sie tutatembea vizuri. Tusiwe kama bwana mmoja ambaye aliingia katika gari, aliona mishonari, mishonari akampatia lift, lakini alipoingia kwenye gari alibeba na mzigo wake mwenyewe alikuwa nayo akaitia kukichwa. Sasa gari saa inatembea, saa inayumba, inadunda kule Afrika, ile mzigo inaponda mtu kukichwa na mtu anaikamata apende kuiachilia, lakini akaanza kutoka jasho. Sasa mwenye alimbeba aliangalia mu retroviseur akaona mtu kabisa amesumbuka, ametoka jasho na iko na mzigo. Akatoka kule mbele akamwambia, tua mzigo wako chini, na akatia mzigo chini. Basi pale pale walipoendelea, alipoitua kwenye gari, alipoendelea sasa, ule bwana akasimama, ilikuwa gamio, anaanza piga munyuzi. Sasa aliangalia akaona ule anafurahi. Na siye tukenda kwa Yesu bila kumpatia mizigo, bila kumpatia shida, bila kumpatia magonjwa, bila kumpatia dhambi ambazo zinatulemea, mtu ataendelea kusumbuka. Yesu anaweza yote, na nataka tumpatie ile mizigo yote aichukue kabisa, na anaweza kuichukua. Ndio utasikia unafurahi, na ndio neno la Mungu nasema furahini katika Bwana siku zote. Ile furaha unaikosa kwa sababu ya mizigo mbalimbali ambayo sumbua. Na tunaenda kuomba Mungu, na aliye na mzigo mahali alipo naye akuwa naomba Mungu ili Mungu amuondolee ile mzigo na utaje jina ya mzigo ambaye inakulemea. Baba, katika jina la YESU KRISTO tunaleta wapendwa walio hapa na wale ambao wanatufuata kwenye mtandao Bwana, walio na mizigo mbalimbali, hiyo mizigo yote tunakutwika, mizigo yetu yote ambayo tunayo, mizigo ya mahitaji, mizigo ya shida mbalimbali, mizigo ya kiroho na mizigo ya dhambi, haya yote tunakukabidhi Bwana, uishughulikie hata tungeweza kusema amena kwa kutujibia. Ninajua Mungu utasamehe dhambi na unaponya magonjwa na unajibu kila tatizo yoyote ile ambayo mwanadamu anayo, kwa sababu wewe sio kama politisie, unasema kitu na unaitimiza. Ukubali kutekeleza mapenzi yako. Asante Bwana kwa kuchukua mizigo yetu, kwa jina la Yesu, amena. Tunamsihi Baba Bushake aombe kwa kutawanyika.
Mungu Baba, Mungu mweza yote, tunasema asante Baba kwa kuwa umetuwezesha kwa kipindi hichi, na hivi Baba tunafika kwa wakati wa mwisho wa kutawanyika. Baba, tunakuomba tutendee miujiza, utulinde mahali popote tunapokwenda, na utuwezeshe ili hii wiki tuimalize vizuri, ili tukiongeza kukutana nao kama mkutano kama huu, tukutane tukiwa wazima, tukiwa tukishukuru Mungu, atusilemewe na mizigo tena ya dhambi